Nani?
Harmonize.
Harmonize ni tajiri kwa pesa zake, kwa pesa.
Eh.
Nimekwambia kuna chui ni tajiri kwa pesa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Simba ni tajiri kwa pesa.
Mm.
Alikiba ni tajiri kwa pesa.
Kuna pesa.
Konde Boy ni tajiri kwa pesa.
Pesa.
So wanafanya muziki.
Wanafanya.
Hao wengine hawafanyi.
Wanafanya. Lakini mbona hawana?
Mbona Ibra si tajiri kama hawa? Afanye muziki yeye?
Hapo ndio kuna question.
Ndio nauliza, afanye muziki?
Anafanya muziki na
D-Voice afanye muziki?
muziki anaufanya tena mzuri.
Mbosso afanye muziki?
Tena power imeenda vizuri.
Mbona si tajiri kama hawa braza?
Hapo kuna question. Watu wanataka kujua, wanataka kusikia sauti yako.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Vijana wanaenda Malawi kufanya nini?
Ndio sasa nimalize.
Mm.
Ndio hii, ndio hiyo.
Eh.
Sasa ni hivi, ni hivi.
Mm.
Watu yani nakwambia kazi haiwezi kufanya uwe tajiri. Kazi yako wewe kama wewe haiwezi kufanya uwe tajiri.
Mm.
Sasa
Kuna vitu zinafanya nikuwe tajiri.
unaona wakina Dangote, tunaongelea Afrika, Dangote
Mm. Mm.
walitoka familia ya chini sana, maskini sana, lakini walipambana.
Maskini. Mm.
Sasa unaona njia zao?
Mm.
Hapana, hujui.
Sijui kabisa.
Kwani hakukuwa nafaa kazi kitambo wakati angana aso,
Alikuwa anafanya.
mbona hakukuwa tajiri hivyo?
Mhm.
Inabidi iwe njia yenye utapita juu uwe tajiri.
Mm. Mhm.
Ndio maana nakwambia vijana, ukiona mtu anaingia mnjia,
Mhm.
Munjia fulani, maki amepambana, amebangaiza yake yote, anaona ai, pesa napata ni ndogo sana, napata nani, napata sijui 30K kwa mwezi Kenya shilling ama 20, pesa ndogo sana hii, naishi hapa na yani hesabu wote waweza piko.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwingine anatafuta 20,
Mm.
unaelewa?
Eh, naelewa, naelewa.
Kuna mtu mwingine anatafuta 20 lakini anaikosa, anakosa hiyo kazi ya 20K, hata ya 50, hata ya nani 10K Kenya shilling anakosa.
Mm. Mm. Lakini
Lakini kuna mwingine kuna hiyo kazi ya 10K
Lakini hizo pesa si ni za masharti.
apikwa kipesa. Sikiza,
Juu ukienda Malawi unaambiwa nenda urawiti, enda urawiti mtoto.
tuachane mambo ya Malawi kwanza, tuachane, sikiza, acha ya Malawi, hata hapa Kenya ziko kila place kuko hizo njia, lakini achana na hizo njia sasa, tunaongelea njia ya Illuminati sasa, ya wakubwa, ndio ni hawa jamaa wako hemo
Oh, Mm. Mm. Mhm. Mm. Wana sign.
sasa, wana sign. Achana zile njia za kwenda kwa mfumo. Mfumo hana utajiri wowote.
Mm. Illuminati ukienda kusign unaambiwa utoe vitu ama ni guarantee wewe utatumia hizo pesa ufe.
Sharti zinazidiana,
Mm.
zinazidiana hapo.
Mm.
Wewe ukienda,
Mm.
kuna sharti zako watakupea,
Si za mwingine.
sio kama zangu mimi nikienda.
Mm.
Mimi naweza enda wananipea sharti zangu kwa nalala mcho.
Mm?
Kwa nalala mcho.
Chooni. Hiyo ni maisha gani sasa?
Si ndio sikize.
Aha.
Wewe unaenda wanakuambia kwa lala chini.
Chini kwa sakafu.
Usiku chini. Mwingine anaenda wanamwambia wewe kwa fanya moja mbili. Mwingine anaenda, oh, wewe si msanii, kwa pigwa nyuma.
Kapididi.
Kama P Diddy. Yaani ni kila mtu.
Mwingine analala na nyoka.
Mwingine analala na nyoka, mwingine nini nini nini, yaani vitu miko mingi kule.
Mhm.
Sasa ni hivi na kutoa sasa watu sijui kwa kafara nini, watu tena wanazidiana hapo.
Mm. Hiyo kafara, yes.
Kuna wanatoa familia kweli, wazazi nini wanatoa, na kuna wengine watoi yao wao familia yao vizuri wanajitoa yeo.
Mhm. Wazazi, watoto wanajitoa wenyewe.
Nasema hiyo ni mimi baada ya miaka 3, yani nitese miaka 3 niende,
Usiguze familia.
asigusi familia, lakini atakuwa agusa watu wa kando.
Yes. Mm? Kwa hiyo mkataba.
Wewe mkataba maana umejitoa wewe, baada ya miaka 3 nitese ama 50, wakwambia sawa, miaka 50 si mbaya.
Mm. Ukwe maskini. Mm. Mhm. Lakini hapo katikati.
Ingawa vile mimi niseme niende,
Mm. Mm.
najitoa mwenyewe.
Mm. Mm.
Najitoa mwenyewe. Mimi sinaenda, najitoa mwenyewe, lakini kuna sharti ndapewa, inabidi nikuwa tu na watu wengine, sio wa familia, lakini sio marafiki tu, watu
Mm. Mm. Utapewa. Marafiki. Mm. Unatoa mtu ambaye huna mahusiano na yeye.
sina mahusiano na yeye. Nafanya nini? Nanunua mabasi. Si mimi ni bilionea, niko pesa zangu, ni tajiri.
Unanunua gari hizo za business, okay?
Nanunua magari za business, sijui nanunua sijui yani vitu, nyumba kama vile hiyo ghorofa hapo unaweza iona, lakini anguka pa, watu kibao wanaenda mle ndani, kafara hiyo inaenda.
Mm. Yes. Oh, hiyo ndio kafara hiyo. Mhm.
Sijui gari ilikuwa enda aje, pum,
Imepata ajali, watu wamekufa.
imepata ajali, watu wamekufa. Unaelewa?
Mm.
Ni hivyo, yani ni kwa vitu vyangu vyenye mimi, yani leo watu kafara kule, mimi naendelea kuishi
Na wanakuona vizuri,
vizuri. Sasa ukikufa baada ya hiyo miaka yako 50 ikifika, unaenda maki 50 wanakuongezea zako kwenye zenye uko nazo, unaweza kufa hata ma 80 17 kule, sawa, si mbaya, sio ushazeeka, unaenda.
unaenda unakufa manake. Eight, eh? Eight, eh. Mm. Mm. Unaenda. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Unaona? Sasa vijana wengi wanatafuta hizo njia, lakini kuzipata ni shida.